Kwa jina naitwa Peter Royce, mshabiki wa Simba. Kwa mchezo wa leo jinsi ninavyouona, kwa upande wa wenzetu baki hata teknolojia kule jinsi walivyokuwepo, naona kama wanaogopa ogopa kiasi fulani. Sisi tumejipanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa sababu hatuna hofu na hii mechi. Hii mechi yetu ni kama ya kwetu, angalau sisi ni wageni, lakini tunachukulia kama ni ya kwetu ya nyumbani. Kwa hiyo tulichojipanga leo, matokeo utaiona uwanjani, kwa sababu sisi huwa siku zote sio watu wa kuongea mdomoni na maneno maneno, sisi kwetu huwa hatupendagi. Cha msingi tushughuli mtaiona uwanjani. Tulichojipanga ndio kitachoonekana. Lazima tu leo tufanye maajabu hapa. Hatuwezi kumwacha sisi Yanga na tukamwacha tukaziachia pointi tatu. Shida na matumaini tunataka sisi kwamba tupate pointi tatu sisi. Asante sana. Sawa, na waheshimu pamoja kwa sababu timu kubwa. Sawa bwana, wapinzani lazima mpinzani wako mpe heshima. Sasa pamoja na kumpa heshima kwa sababu wenzetu wanakuwa na maneno maneno sana kutudharau. Sababu kutuona sisi kwamba sio kitu sio chochote. Lakini cha msingi nataka tuonyeshe kwa sababu lile swala la kufungwa sisi bao 5 kule bao 5 huku limekuwa kwa kutushusha morali kutuweka chini, lakini cha msingi leo sisi tuonyeshe kwamba wao wako zaidi chini ya kwetu sisi. Sisi tuko juu zaidi ya kwa wao.
Magoli mangapi leo tutarajie na nane nane anaweza
Siwezi kujua, lakini leo sikufichi. Maajabu yataonekana leo. Kagere leo hawezi kumwacha mtu salama hapa. Leo lazima kitaeleweka tu hapa. Amekosekana sana 4 hapa. Hiyo tumeongea kabisa, ipo dhamira yangu kwa sababu tumejipanga ndani ya mchezo na nje ya mchezo.
Wafungaji wa leo John Bocco, Emmanuel Okwi na Kagere, hao ndo strikers wetu ambao watawaua Yanga hapa uwanjani.
Kwa majina naitwa Stefano Nicholas Kitindi. Niko hapa Taifa kwa ajili ya kuja kuanikiza ushindi kwa ajili ya timu yangu ya Simba. Ni mpambano mgumu lakini ni wenye mbinu nyingi za kimchezo, na kwa upande wangu naamini matokeo tutapata sisi kutokana na timu ilivyokuwa na ubora na tunajiamini na timu yetu. Naamini kuna goli tatu watakao tupatia pointi tatu, Kagere, Okwi na Chama.
Kwa majina naitwa Nizar Kitumba, ni mwanachama na mshabiki wa Simba kindakindaki. Katika mchezo wa leo ninavyouona mimi na jinsi tulivyojipanga Simba, tukiwakosa sana ni 4. Hilo liko wazi wala halipingiki. Tumejipanga nje ya uwanja na ndani ya uwanja, tuko vizuri, sisi ni wa kimataifa zaidi. Tuko sawa sawa, tumejipanga sawa sawa. Mwaka huu tunataka tuonyeshe maajabu. Hatuwezi kufungwa na hawa timu ambayo haina uongozi, haina nini, yani imekaa tu inakwenda kwenda. Kocha ndio kiongozi huyo huyo. Hatuwezi kufungwa na timu ya hivyo. Tuseme wategemee, lazima tuwatie 3 kwa kwenda mbele. Hii ndio Simba bwana. This is Simba.